Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ambaye ameachilia kibali kuweza kusemezana naye. Ni wakati ambao Mungu ameuruhusu. Naomba nikukaribishe katika muda huu mchache niweze kusemezana nao. Kabla tujaendelea, nitaenda kuomba. Bwana, asante kwa ajili ya neema na uweza wako. Asante kwa ajili ya kibali na nguvu ambazo umeachilia. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu na saa hii Jehova. Ee Mungu, nenda kaendelee kuonekana juu yetu, semezana nasi. Nguvu yako na uweza wako Bwana, nenda kaachilie. Ee Mungu, ninakusihi, simama pamoja nasi. Msikilizaji wako Bwana anapoenda kusikia ujumbe huu, Mungu ninakusihi, achilia neno la uishaji. Nguvu ya neno Bwana ninaiachilia juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nikiomba neema na rehema. Amina. Jioni ya leo tutakwenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana asipoujenga mji, asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio ulisi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa mashujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Bwana asipoujenga mji, hata ukifanya bidii hautaweza kufanikiwa, kwa sababu mwenye maamuzi, mwenye kazi ya kuujenga mji ni Mungu tu. Mungu yeye ndio mwenye kuweza kuujenga mji wako. Mungu ndio mwenye kuweza kutengeneza. Hatutengenezi kwa akili zetu na ufahamu wetu na akili zetu, bali tunajengwa kwa sababu Mungu ameachilia maarifa ndani. Hatuwezi kulinda miji yetu ikiwa Mungu hajafanya. Hata tukaweka walinzi wa kutosha kwamba watulinde, lakini Mungu asipokuwepo mahali hapo hautaweza. Tunafanya kwa sababu Mungu wetu yupo. Tuko salama kwa sababu Mungu wetu yupo muda wote. Mungu anatutazama muda wote kwa sababu yeye ndiye anayetulinda. Huwezi kuwa salama bila Mungu kuachilia neema juu yako. Huwezi kuwa na ulinzi wa kutosha ikiwa Mungu hajaachilia neema hiyo juu yako. Upo hivyo ulivyo kwa sababu Mungu ameachilia ulinzi wa kutosha juu yako. Unatembea kwa usalama kwa sababu Mungu ameachilia ulinzi. Unafanya kila kitu kwa sababu Mungu ameachilia ulinzi. Unatenda kila kitu kwa sababu Mungu ameachilia ulinzi. Ulinzi ndio kila kitu. Mungu ameachilia ulinzi juu yetu. Mungu anatupigania. Mungu amesimama pamoja na sisi. Tunalala, tunaamka, hatuna sababu ya kuweka walinzi nje, kwa sababu tunaamini Mungu wetu yupo ambaye anatulinda, yupo ambaye anatutetea, yupo ambaye anatupigania. Mungu wetu yeye ndio ulinzi wetu. Tupo kwa sababu Mungu anatulinda. Tupo kwa sababu Mungu anatupenda. Tupo kwa sababu Mungu ameachilia neema ya kutosha juu yetu. Tunatembea kwa uhuru, hatuna hofu kwa sababu Mungu wetu anatulinda na kutupigania. Tunalala, tunaamka kwa sababu Mungu yupo anatupigania. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, mtu unayenisikiliza sasa, upo hivyo ulivyo kwa sababu Mungu anakulinda na kukutetea wewe. Sio kwamba una nafasi sana, sio kwamba una uwezo wa kuajiri walinzi wazuri, hapana, ni kwa sababu Mungu ameachilia ulinzi juu yako. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Hivyo Mungu wetu ndio kila kitu. Yeye ndio anatulinda, yeye ndio anatupigania, yeye ndio anatuongoza, yeye ndio kila kitu kwetu, yeye ndio msaada wetu. Tunalala salama, tunalala vizuri kwa sababu Mungu wetu anatutetea, Mungu wetu anatulinda. Ulinzi wa Mungu kwetu ni mkuu sana. Ulinzi wa Mungu kwetu ni kitu ambacho Mungu ametuachilia kama zawadi, maana kwa akili zetu na ufahamu wetu hatuwezi, ila Mungu wetu yeye tu ndo anayefanya hivyo. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu kila itwapo leo, kwa sababu kila ambacho Mungu anaachilia juu yako ni kikubwa sana. Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu kila ambacho anakupa ni cha thamani sana, mtu wa Bwana. Hivyo jitahidi kuwa na shukrani mbele za Bwana, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya chochote. Bila Mungu hatuna uhuru. Bila Mungu hatuwezi kutoka. Bila Mungu hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Lakini tunaenda kwa sababu tunajua Mungu yuko pamoja nasi, anatutetea, anatupigania kwa kila hatua. Mungu wetu anatuongoza, anatuepusha na ajali mbalimbali. Mungu wetu tumemwona katika hatua nyingi. Hata unapopita katika magumu, Bwana yupo kukutetea na kukulinda, kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako. Mungu yeye ndio kila kitu. Mungu anakulinda kwa kila hatua. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana litukuzwe. Na kushukuru mtumishi wa Bwana, asante kwa kunisikiliza muda huu na saa hii, dakika hizi chache ambazo nimeweza kusemezana na wewe. Kwa jina la Yesu nakubariki, pokea neema na ulinzi wa Bwana ukawe juu yako. Usiogope wala usihofu, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye kila wakati. Barikiwa mwana wa Mungu.